Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii na hivi sasa mahaters wa Dem Wa FB wana overwork 24/7 ku make sure kwamba brand ya Dem Wa FB imeanguka. Wadau, kuna message ambayo ni very sensitive Dem Wa FB alishare kwenye ukurasa wake wa Insta Stories ambayo inaonyesha kwamba alikubali maneno ya wisdom ambayo alipewa na Oga Obinna on how to be careful with his fake friends and sycophancy fans. Huu ujumbe ambao alishare umeleta lots of questions kwa Wakenya ambao wanamfuatilia kwa karibu sana na wakashindwa kwamba Dem Wa FB anamaanishaje hapa kwenye ujumbe wake. Wadau, few days ago, kabla tuvuke mwaka mpya, Oga Obinna alimshauri Dem Wa FB about fake friends pale ambapo alisema hivi: "Dem Wa FB, be very careful of the new friends. Not all who come around mean well. The majority wanna ride on the wave and cash out. Same to men, they wanna taste the brand and move on. Be very careful." Inaonekana kwamba Dem Wa Facebook took her time to understand these words of wisdom na kumfanya kuongelelea for the first time about how mahaters. Alisema hivi kwenye Insta stories za kwake: "In this life, if you are not careful, rumors will make you hate innocent people and love the hypocrite." Kitu ambacho Wakenya wanajiuliza hapa, Dem Wa FB anamzungumzia nani? Ama ni Tumbili ambaye amekuwa akiatakiwa recently na kukanywa wachana naye na kuambiwa asiende show ya Tumbili ambayo itafanyika January date 10 akisherekea birthday ya kwake na kusema kwamba Tumbili atamuharibia brand yake. Na pia Dem Wa FB alienda mbele na kuweza kushare another message pale Insta Stories ambayo inaonyesha kwamba Dem Wa FB hatishwi na maneno ambayo hao mahaters wanasema, kama kwamba ye kitu anaamini ni maombi. Alisema hivi, she also went ahead na kusema hivi: "Don't forget to pray. We live in a generation where our happiness makes people angry and our problems give people joy." Na hapa ndipo mahaters wanaingilia, wanataka kuona kwamba Dem Wa FB hasucceed ndiposa ajute wafurahie, lakini Dem Wa FB anaonekana kwamba ametilia manani maneno ya Obinna na atakuwa very much careful kwa hawa mahaters na fake friends. Guys, what's your comments about Dem Wa Facebook message? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.